Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kunileta hapa kuchukua fomu ya nafasi ya uspika. Kiti cha uspika kiko wazi kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu na kwa mujibu wa chama chetu. Nafasi hii ina utaratibu wake wa kujazwa na kuiombwa. Kuombwa kwake ni kujaza fomu, na viongozi wa chama watapitia maombi yangu na kutizama kama ninatosha, basi watatoa majibu. Kikubwa ni kumshukuru Mungu, kikubwa ni kuiombea nchi yetu kuendelea na amani, na kikubwa Tanzania tuwe wamoja, kuweka maslahi mapana ya taifa letu.
Bunge kwa kawaida linaendeshwa kwa mujibu wa katiba ya nchi, lakini linaendeshwa pia kwa mujibu wa kanuni za bunge zilizopo, lakini pia na utamaduni ambao upo nchini kwetu, lakini na nchi zingine kwa uendeshaji wa kibunge. Kwa hiyo kwa kuyafahamu haya, basi hakuna kitu ambacho kinakamilika 100%, iwe ni bungeni, iwe ni serikalini na popote. Kwa hiyo ambacho naweza nikawahakikishia wabunge wenzangu ni kwamba pale ambapo kuna mapungufu ya kufanya labda maboresho mahali fulani, kusisitiza mahali fulani katika kuendesha shughuli zetu za bunge, na kwa kutumia uzoefu ambao ninao tayari kwa muda sasa, hiki ni kipindi changu cha pili cha ubunge, wategemee kwamba changamoto zile zitafanyiwa kazi.
Nimewiwa kugombea nafasi ya spika kwa sababu toka ofisi ya spika iliyoanzishwa chini ya mkoloni mwaka 1953 mpaka sasa haijawahi kutokea mtumishi kutoka serikalini moja kwa moja kwenda kuliongoza bunge. Hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, nimelitathmini bunge toka nikiwa kijana mdogo chipukizi wa taifa enzi hizo, toka 1977 katiba ikianza mpaka sasa. Nikilitathmini bunge linatafsirika tofauti sana na watu wa kawaida na watu wengine ambao wamesoma, kwamba bunge ni bunge la kisiasa. Mimi nimeona kabisa nifanye hii kama reform ya akili za watu kulitathmini bunge, na wengine wanashangaa kwa nini leo spika anang'atuka kwa mara ya kwanza toka bunge limeanza. Sasa hivi itakuwa ni mara ya kwanza kumpata, ikiwapendeza watakaoteua, mtumishi wa umma kutoka serikalini.